Maisha haya tunayoyaishi sasa hivi, tupo kama shambani, tupo shambani hapa tunalima na kupanda, lakini kwenye kuvuna ni akhira. Ndugu yangu, chochote unachokifanya hapa fainali ni akhira. Leo hii una uwezo, lakini unaona vigumu kutumia mali yako na pesa zako kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Lakini kuna siku utatamani urudi duniani na muda utakuwa umeisha. Hakuna chochote ambacho kama utakifanya duniani isipokuwa kuna malaika wawili wanatembea katika mabega yako, kile unachokifanya wanakiandika, kile unachokifanya wanakiandika, ni mema wanaandika, ni maovu wanaandika. Alafu sasa fainali ni mwisho, ni akhira. Lakini kabla hujafika akhira, fainali ya kwanza, semifinal, ni pale unapoingizwa kaburini. Ukiingizwa pale kaburini, watu washakufukia tayari na mchanga wakaondoka, basi itabaki mambo ambao kwamba itabaki pale matendo yako. Watakuja malaika wawili kaburini pale, wale malaika watakuja kukuuliza maswali magumu, ambapo kwamba ulikuwa wewe sio mu'min, itakuwa ni vigumu sana kuyajibu majibu maswali haya. Swali la kwanza utakaloulizwa kaburini ni man rabbuk, ni nani mola wako? Swali la kwanza utaulizwa kaburini, man rabbuk, ni nani mola wako? Wewe duniani ulikuwa hauswali, duniani ulikuwa wewe uko busy shughuli zako, duniani wewe ulikuwa ufanya mambo yako tu. Utakuwa ni vigumu kujibu swali hili, man rabbuk. Swali la pili ni man nabiyuk, ni nani mtume wako? Swali la tatu, ma kitabuk, ni kipi kitabu chako? Wewe Qur'an wasoma Ramadhani hadi Ramadhani, Qur'an wasoma Ijumaa hadi Ijumaa, Qur'an wasoma mpaka upate na matatizo ndio ukumbuke kusoma Qur'an. Utajibu vipi maswali haya? Ma qiblatuk, ni kipi kibla chako? Wewe ulikuwa hauswali, kibla utajua vipi? Ma ikhwanuk, ni kina nani ndugu zako? Lakini mtu ambaye atakuwa mu'min na atakuwa ameshikamana na matendo mema ataulizwa swali la kwanza, man rabbuka, atajibu swali Allahu rabbi, Mwenyezi Mungu ndiye mola wangu ambaye kwamba duniani ulikuwa ukimwabudu. Man nabiyuk, ni nani nabii wako? Ni nani ambaye kwamba ulikuwa na role model kwake? Asema Muhammadur Rasulullah nabii, Muhammad mtume Mwenyezi Mungu ndiyo mtume wangu au ndo nabii wangu. Ma qiblatuk, ni kipi kibla chako? Wewe ulikuwa unaswali.